Asante sana mpenzi mtazamaji wa KTN News. Kipindi hewani sasa hivi tunavyozungumza na wewe ni Dau la Elimu, kituo chako unachokipenda KTN News. Hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno. Leo nina mada maalum ambayo utaipenda wewe mwenyewe mtazamaji. Manake tunazungumzia kuhusu elimu na kuna jinsi ambavyo elimu sasa hivi inachukua mikondo mbalimbali. Na wageni wangu ambao tutaongea nao hapa leo wanakuambia kuhusiana na swala fulani kuhusu homeschooling, kwamba darasa lipo pale pale nyumbani, mwanafunzi haendi shuleni, shule ni pale pale nyumbani, sijui ni ndani ya bedroom, sijui ni wapi, tutajua baadaye. Na ndio maana ndiko nao wageni wangu hapa, ningependa kuwatambulisha kabla hatujafanya mengine. Ni naye hapa Daktari Edith Kareko Munene. Karibu sana daktari. Utatumia mikrofoni.
Asante sana.
Wasalimia watazamaji kidogo.
Habari watazamaji, Kiswahili yangu ni ile ya kuwaba maji, so tutaingiana huko na Kiswahili na English na Kiswahili.
Asante sana. Pembeni pale ni dada si mwingine bali ni Lili Ambitho. Lili, karibu sana na watasalimia watazamaji.
Halo, shukrani Bwana Frank. Kwa majina naitwa Lili Ambitho, mimi ni mwanasaikolojia. Tuko hapa tunasoma nyumbani hapa KTN.
Ndio.
Karibuni.
Asante sana. Hapo pembeni basi ni si mwingine bali ni ndugu Stanley Ongalo. Stanley, jitambulishe kwa watazamaji, mashabiki wa KTN News na Dau la Elimu.
Shukran sana Bwana Frank. Habari ya watazamaji, tutaangalia hii swala la homeschooling leo.
Asante sana. Basi hao ndio ambao tutakuwa tunazungumza nao kuhusiana na swala hili, lakini awali ya yote basi ningependa nikupeleke katika ile sehemu ya Dau Mseto ambapo huwa tuko na taarifa kocho kocho kuhusiana na masuala ya elimu humu nchini. Vuta ni kuvute kati ya tume ya huduma za walimu TSC na chama cha walimu nchini KNUT imerejea tena safari hii, KNUT ikisema TSC inapanga njama ya kuwapora walimu kupitia kwa mpango wa walimu kujiendeleza kitaaluma kupitia taasisi za watu binafsi humu nchini. Kupitia kwa barua iliyotiwa sahihi na katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion, TSC iko katika hatua za mwisho kuanzisha masomo kwa walimu kwa kima cha shilingi 6,000 kila mmoja. Kila mwalimu anatarajiwa kuingia darasani mara 5 na kumlazimisha kulipa shilingi 30,000 ili kuhitimu. Malipo hayo kulingana na barua ya KNUT yataelekezwa kwa vyuo vikuu vinne vilivyoteuliwa kabla ya maafikiano na KNUT. Kulingana na Sossion, mpango huo ni kinyume cha uamuzi uliotolewa na mahakama ya kutatua mizozo ya wafanyakazi. Mnamo Julai tarehe 12 mwaka 2019, Hakimu Byram Onganya alitoa maelekezo kwamba shughuli hiyo isitishwe hadi TSC na KNUT wakubaliane kuhusu vipengee vya mpango huo. Hata hivyo, TSC imeendelea na kukiuka uamuzi wa mahakama. KNUT sasa imemsuta afisa mkuu mtendaji wa TSC Nancy Macharia kwa kukiuka sheria na maagizo ya mahakama katika mpango huo mzima unaotarajiwa kuanza mwezi Aprili mwaka huu wa 2020. Sossion anasema tume hiyo imeendelea kuwapotosha walimu na kutozingatia maoni yao kuhusu mpango huo wa maendelezo ya kitaaluma TPD. KNUT imesimama kidete na kusema kwamba mfumo huo wa PTD utaathiri utendakazi wa walimu. Chama hicho pia kimeelezea hofu yake kwamba PTD itaathiri stakabadhi rasmi za masomo kama vile stashahada, shahada na shahada za uzamili na uzamifu. Kwa sasa KNUT imemwandikia waraka waziri wa leba Simon Chelugui ikitoa makataa ya siku 7 waziri huyo kuingilia kati na kutatua mzozo huo na kuliokoa dau la walimu. Na basi karibu tuanze sasa kipindi rasmi ambapo tulivyokutanguliza hapo awali ni kwamba homeschooling ni nini. Daktari Edith Kareko Munene hapa, yeye aliwahi kunitembelea hapa katika chumba cha habari KTN News siku moja na mwanafunzi ambaye ni mtoto wake. Mtoto huyo yeye amesomea tu nyumbani hadi sasa hivi naambiwa kwamba yuko chuo kikuu. Daktari, labda utuelezee kwamba msichana yuko wapi siku hizi?
Msichana ameenda ng'ambo kwa Europa, anasomea space engineering.
Ameenda ng'ambo. Space engineering. Na huyu binti amesomea shuleni tu, nyumbani tu. Hii homeschooling inahusu nini? Tuelezee, labda tupatie picha halisi.
Mtoto huyo akizaliwa tulimwangalia na akiwa mwaka moja alikuwa ameanza kusoma. So tunajua tuna shida. Tukampeleka shule, tulikuwa ng'ambo.
Ndio.
Akaenda shule na akimaliza kucheza na wale tulikuwa tukiangalia hiyo kindergarten, akaenda kwa vitabu pale walikuwa wamewekewa library.
Ndio.
Akasoma hizo vitabu akasema, "Mom, nimemaliza. Dad, niseme shule ni kufanya nini?"
1 year.
So 1 year.
1 year old.
So akiwa 3 years alikuwa ameshajua anataka kufanya space science.
Yes. Huh?
Tukampeleka Florida NASA akiwa miaka 4.
Oh, mlikuwa Marekani.
Tulikuwa Amerikani.
Majuu.
Majuu, yes.
Ndio.
So akiwa miaka 4 alikuwa ameshajua anataka kufanya space science. Alikuwa na hiyo, hata tukienda kununua vitu, yeye hataki doli, anachukua helicopter, anachukua ndege, anachukua magari. So tukaona hapa ni lazima tunacha hiyo. Tulikuwa CBC, mimi inanifurahia kwa sababu hiyo ni CBC, tuliona hiyo competency akiwa miaka 4.
Ndio.
So sitapiga CBC lakini ifanywe vizuri. So kwa hivyo kutoka hapo tukaenda shule na watu kwanza Amerika tulikuwa tunashindwa wanasoma nyumbani aje. Nikasikia hata huruma watoto wale wako wakiambia mimi nasoma nyumbani, wanasema I'm homeschooled.
Homeschooling.
Tukashindwa hiyo ni nini. Lakini Amerika kulikuwa na cooperatives. Mnaambiwa ni mnaweza homeschool, lakini hata shule doors ni open. Ukiwa na subject huwezi fanya, anaruhusiwa kwenda shule. So ilikuwa rahisi sana, lakini hata vile tulikuwa tunatembea, tumeenda 38 states, nilikuwa nafanya kazi 4 states huko. So nikaona hata akienda shule atatabika kwa sababu nitamtoa hapa, nitamtoa hapa, kwa sababu kazi yangu ilikuwa na serikali ya Marekani. So nikiambia leo nitafanya California, ni lazima nichukue virango zangu niende California.
California.
Huyo mtoto nitamtoa shule ya California, nikafanya Vermont, sasa nitampeleka. So tukaona na bwanangu tu homeschool mtoto, lakini nasema 20 years tume homeschool akiwa mdogo, na sasa ameenda ngambo kusomea ile subject alijua akiwa miaka 4 atafanya.
Daktari, kabla sijakuacha wewe, manake naona una mada nzuri sana na unanipa maelezo mazuri tu. Homeschooling, mwalimu ni nani? Wewe mzazi ama kuna mwalimu umemwajiri pale nyumbani?
Okay. Asante Frank.
Ndio.
Inakuwa unajua mtoto wako, unajua kipawa kile umepewa. Mimi ni daktari, si wa medical, ni masomo. Na nilijiuliza PhD.
Ni masomo PhD.
Nilijiuliza ninafunza hata saa hii nafunza masters class University KCA.
Ndio.
So nasema mtu mwingine nafunza watoto wengine na wangu watafunza nani? Kwa hivyo parents ndio mwalimu wa kwanza. Bwanangu tulisema, na watu wanasema changamoto ni nini? Ni lazima mu sacrifice income moja. So nikiwa sio mimi, bwanangu alikuwa akistep in. Pale siko mzazi, wazazi ni lazima wawe the first teachers.
Yes.
Lakini kuna the level ingine ya tutor. Ikiwa physics, sijui physics, niite mtu nilipe afunze huyu mtoto. Lakini hata na shule kama West Nairobi kule nilikuwa nime volunteer ili mtoto wangu hata asaidike, wananipatia nafasi ikiwa ni chemistry aje aone subjects za lab itafanywaje. Kwa hivyo inakuwa three pronged. Ni wewe utajiuliza unaweza, na you must make hizo networks ili ufaulu.
Hey! Lilian Mbitho, makubwa haya, kwa sababu mimi nafikiri nikimsikiliza kwa makini ina maana kwamba lazima mzazi mwenyewe pia awe amesoma. Kwa hiyo ukiwa tu dunderhead basi mtoto basi lazima ndio. Kwa hivyo Lilian, hebu tueleze kwamba sijui kama umewahi kusikia kuhusu homeschooling na labda umefanya utafiti wako kuhusiana nalo na umejua nini kuhusiana na homeschooling wewe?
Asante sana Bwana Frank. Homeschooling nimeisikia, lakini kwa maoni yangu kwa sasa Wakenya bado hatujafika hapo.
Ndio.
Kwa sababu kwa economy inahitaji pesa, inahitaji kama mzazi umesoma, and sisi Wakenya tunajijua na tunajua kiwango ya masomo yetu. Ukianza kusema wewe mwenyewe unataka kufundisha mtoto wako, utamfundisha vile wewe ulipitia. Na labda vile ulipitia si vile mtoto wako. Sasa kuna 844, ile yetu ilikuwa CPE ya class 7, so kuna tofauti.
Yes, yes.
Na mimi nilifika form 4. Kufika form 4 nikaenda polytechnic. Polytechnic nikaandikwa kazi. Kutoka kazi mimi mwenyewe nikajipeleka university. Sasa unaona hii masomo yangu na mtoto wangu haipatani.
Yes, yes.
Tena kitu la pili, jambo la pili ile ningependa kusema, sisi kama wazazi vile tulifundishwa si vile watoto wetu wanafundishwa.
Yes.
Na sisi wenyewe tuna hiyo capacity kama yako. Kumbuka mwenzangu amesema ilikuwa Marekani. Sisi tuna hiyo capacity ya kufundisha watoto wetu.
Tukae nyumbani ati mwingine amewacha kwenda kazi, mwingine amebaki. Hiyo nyumba mtalala njaa na watoto watakosa chakula. Sisemi si mbaya, but as Kenyans we know, tunajua watoto wetu wana need ile social skills ya kaa ngumu. Aende kuhustle. Sasa unaanza kumwambia homeschooling, atakula nini nyumbani? Wewe mwenyewe, are you qualified for that? Because naona kuna extra expenses za wewe mwenyewe tena kumtafutia mwingine ule anajua physics. Kwa sababu kama mimi saa hii msichana wangu ako university na ni mtu anafanya mahesabu, mimi na hesabu ni maji na mafuta. Sasa sijui hapa nitasaidia mtoto wangu aje.
Ndio.
Homeschooling si mbaya, CBC we si mbaya, tunapata talanta ya watoto, lakini are we prepared? Hiyo ndio swali nauliza.
Yes.
Sisemi ni mbaya because mwalimu wa kwanza wa mtoto ni mzazi. Because you start with the development stages of a child. Mtoto unajua si shule peke yake na sio grade, pia kuna talanta na kitu anajua na anaweza fanya vizuri. Hayo ndio maoni yangu.
Ndugu Ngalo, umesikia dada alivyosema hapo kwamba tuna changamoto hapa nchini Kenya na huenda ikawa si rahisi kwamba kila mtu anaweza. Wewe mwenyewe kwa mtazamo wako una yapi ya kusema kuhusiana na homeschooling? Je, ni njia nzuri ya kupokea elimu kwa mtoto ama ni watoto specially tu ambao wanaweza wakapitia mchakato huo?
Asante sana Bwana Frank. Mi ya kwanza nataka kusema kwamba vile daktari amesema hapo awali kwamba hii mambo ya homeschooling inalingana na vile mtoto ako.
Yes.
Ile ni kama unamfanyia mtoto kitu inaitwa profiling.
Yes.
Lazima ujue mtoto kwanza akoaje na anaweza pia kaa hivi na hivi.
Aha.
Kwa sababu vile hata vile Lili amesema kwamba kuna vile mtoto akienda homeschooling kuna zile vitu hatapata kama zile social skills. Lakini hapa Kenya bado watu hawajajua, lakini unajua vile dunia inaendelea ni kama hizi changes zinakuja tu.
Yes.
Na hata serikali ya Kenya itabidi iruhusu hizi maneno ziendelee hivyo kwa sababu ni changes.
Yes.
Kuna ile watu hawafai kutumia highway moja kuenda mahali.
Naam.
Kuna wengine wanaweza pitia njia hii nyingine, wengine wanaweza pitia hivi, wengine wanaweza pitia hivi, kulingana na vile huyo mwanafunzi yuko. So lazima wazazi waangalie vizuri vile huyo student yuko, ndio waone kama huyu anaweza manage kufanya hii homeschooling ama hawezi.
Yes.
Wazazi pia wanafaa wajiangalie, wajue kama wanaweza hii mambo ya homeschooling. Kwa sababu umesikia kuna mambo, kuna tofauti, kuna aina mbili ya homeschooling.
Yes.
Kuna ile mzazi mwenyewe ndiye anakuwa mwalimu wa kila kitu, na kuna pia ile hybrid, ile mzazi anafundisha subjects zingine, alafu pia anaweza tutor, anaweza fundisha zile subjects hawezi.
Naam.
Sasa lazima hizo uangalie, alafu kuna hizo changamoto kama za kusema mambo ya pesa. Unajua hapa Kenya bado uchumi haijafika kiwango ya Amerika vile daktari amesema ati bwana anaweza kaa nyumbani na bibi yake ameenda kazini. Unaona? Sasa hatujafika hiyo kiwango. So kuna mambo mengi kuhusu hii mambo ya homeschooling. Na pia wazazi wenyewe pia wanaweza kupata changamoto ya kujua zile methodology ya kufundisha watoto.
Yes.
Kwa sababu kuna wazazi wengine hawajafundisha walimu, hawakuenda shule ya kufundishwa ualimu.
Aha. Ualimu. Naam.
Unanielewa? So kuna hiyo pia shida inaweza kuwa mtu anaweza kuja tu na vile yeye anaona anaweza fundisha kitu, lakini haiambatani na vile inatakikana na vile syllabus kama curriculum inasema. Yeah.
Daktari, ndugu Stanley pale amezungumzia kuhusu socialization of your child, na sijui labda unaweza kutufafanulia kidogo kwamba huyu mtoto ulikuwa umemconfine tu pale nyumbani, kwa hivyo hana ule uhusiano na wengine pale, kwa hivyo hata ajui jinsi ya kutagusana ama kuinteract na watu.
Nitasema na Kiingereza, we bust this myth, Ya vile watu wanasema watoto wa homeschool hawana social interactions.
Yes.
Kuna cooperatives hata hii Kenya yetu tulirudi na tukapata kuna cooperatives za homeschoolers.
Yes.
Hizo homeschooling cooperatives wanafanya mambo mengi kutoka from plays, wanaandaa play na zinaangaliwa hata makanisa, na kuna hata sports wanaenda swimming, ziko na swimming clubs.
Yes.
So kuna mambo mengi sana inaendelea homeschooling.
Okay.
Hawakai bila. Na alafu hawa watoto pengine ninaweza sema America tulifanya homeschooling kwa sababu huko tuliambiwa God is not taught in schools.
Yes.
So hiyo tukaona ni changamoto.
Hawezi sema mambo ya Mungu shule because huwezi mix state na school.
Eh?
State and church don't mix. So you can't.
Alright, okay.
So hiyo ilikuwa shida kwetu. Tumelelewa kanisa, mtoto wetu hawezi sema mambo ya Mungu akiwa shuleni. So hiyo tukaona hiyo ni shida. So si vile tuliamka siku moja tukasema tutafanya hii, lakini hiyo ilikuwa jambo kubwa sana kwetu. So hata kurudi huku, sama kanisa ndio hata wamechukua hiyo homeschooling. Wengi ni watu wa kanisa kwa sababu wanaona vile tumeenda kama society tunashangaa watoto hawana morals, hakuna mambo mengi, tumeshindwa, tumerudi Kenya na tumeshindwa. Hii ni Kenya ile tuliacha.
Ah, ukasikitika sana.
Tukasikia sasa mtoto akiwa na mimi tunaenda kanisa anakuwa involved, alikuwa youth active kabisa kwa sababu anajua foundation yake.
Oh.
Tumeme wewe chukua hii foundation utaendelea na anasema mam, ni vizuri na baba vile mmenionyesha njia ya Mungu, hata nikienda kule nitaenda ninajua mulijaribu. Na najua tulianza hii homeschool kwa sababu tulimwambia hatuwezi kutoka Kenya na hatuwezi ongea juu ya Mungu, ni nani ametuleta huku? So hiyo ilikuwa na wengi wana homeschool kwa hiyo.
Yeah.
Hata America ndio movement ilianza kwa hiyo.
Kwa hivyo hey, kuna kitu hapo kimenichanganya kidogo. I think I should go to America one of these days. Kwa hivyo unasema kwamba Marekani shuleni hawafundishi masomo ya dini?
Ikiwa inapata pesa ya federal government na ni public school, hakuna.
Yes. All right.
So kuna charter schools, hizo makanisa zimechukua, private schools, lakini ikiwa ni shule inapata pesa kutoka government, you can't mix church and state. It's illegal.
It is illegal.
Yeah.
Hey! Leo napata mambo kweli hapa katika DAU la ELIMU. Jambo jingine kuhusiana na swala hili kwamba wanafunzi unapokuwa umempa mfumo huu wa homeschooling, sijui mnatumia mbinu gani ama how do you register this child for maybe examination or which examination body? Kwa mfano sasa hapa Kenya, is it KNEC or what? Hapo mimi nimechanganyikiwa.
Okay. Kuregister kama ukiwa serious na hii, na nimependa vile hawa guests wengine wamesema, hii si njia ya watu wote.
Yes. Yes.
Kwanza tuseme hiyo, kwa sababu inahitaji uwe chonjo na uwe very proactive.
Yes.
So kwa registration pengine naweza sema hiyo. Kwanza unataka mtoto wako uone kama anaenda grade vizuri. So unakuwa rafiki na shule ile unaona iko na curriculum ile anaweza pata. Sasa huyu mtoto hata tukirudi huku ni lazima angefanya curriculum ya Americana kwa sababu ndio alikuwa ameanza.
Ah.
So nikatafuta shule na niliambia Frank, nilikuwa ninalipwa pesa ya kunywa chai tu, lakini nikasema nita teach hapo ili nijue hata mtoto wangu kama anapata elimu vizuri.
Yes. Yes. Yes.
So ikikuwa mtihani namwambia kutakuwa na guest student.
Yeah.
So anafanya hizo mitihani ama nitachukua hiyo papers ninaleta nyumbani nione kama anaweza. Alafu lakini ile ya kwenda masomo ya juu ni lazima aregistiwe. Sasa yeye alifanya ile standardized test inaitwa SAT.
Yeah. SAT.
SAT. Hiyo SAT alifanya vizuri sana. Niliambia Frank aliitwa 7 universities. Acceptance letters niko nazo. North America, Asia na Europe.
Hey, tutakuja baadaye lakini Lilian ukimsikia, are you getting something?
I'm actually getting.
Oh yes. Did you like it?
I'm getting. Yeah, I like it.
Tell me more. What do you like in what was this?
I like the idea that she's also accepted that it needs resources and not everybody can, si kila mtu anaweza kufaulu kwa hiyo njia na si kila mtoto ako destined for that.
Yes.
Yeah, but ni kitu mzuri, ni idea mzuri because unajua mtoto wako, unajua vile unajua mtoto ukimlea, unajua hata ukiwa na watoto watatu, unajua huyu personality yake, huyu na huyu. Sasa unajua huyu anaweza hii, huyu hawezi hii, so unamsaidia from there. But me, I still believe na naamini bado hata hii shule ya kawaida iko tu sawa kwa sababu imetoa watu.
Iko tu sawa.
Na sasa tunataka pia walimu waende wapi?
I like that. Ongalo. Twende Marekani bwana, angalau tuone haya maswala bwana.
Kule ukienda kuna dini, hawafundishi dini ndani ya shule.
Nilikuwa huko end of last year na nilikuwa huko like for 5 weeks.
Ulikuwa huko bwana? Ndio.
Na ni ukweli kabisa Marekani kuna vile wamekubali vitu vingi ziendelee. They are very liberal. They have allowed a lot of things. Sasa unajua vile hapa Kenya tuko kwa ile system imetolewa. Mimi ni fan mkubwa sana wa CBC.
Yes.
Na nimefurahia hiyo CBC ingawa kumekuwa na changamoto, lakini nimefurahia. Ile system tulikuwa nayo kitambo hii ya 844 ni kama watu walikuwa wanaingizwa cattle dip. Wanafunzi wote lazima uingie hapo.
Lazima uwe hapa.
Lazima uingie hapo cattle dip, ujiingize kwa maji alafu utoke na hiyo side nyingine.
Ongalo, shikilia hapo kidogo bwana.
Ilikuwa tu kama cattle dip.
Tutarudi baadaye. Mtazamaji, hapa nina mada ambayo kwa kweli inanichangamsha hapa na nafurahi sana kwa kusikiliza kwamba kuna mabadiliko katika mfumo wa elimu na watu wanaenda katika mfumo huu wa homeschooling, na tumesikia alivyodokeza Daktari Kareko kwamba si ya kila mtu, ni wale ambao labda unaona kwamba kuna mambo special ambayo yanahusu mtoto wako na wewe mwenyewe unajimudu vipi, unaweza kugharamia namna gani. Na ndiyo maana basi tukirudi baada ya mapumziko tutaelezwa zaidi kuhusiana na mambo haya, na je, huyu mtoto wake yuko wapi sasa hivi na anafanya nini, alivyosema kwamba anafanya space something. Hayo ni baada ya mapumziko mafupi, usiende mbali. Kipindi ni DAU la Elimu. Jina langu ni Frank Otieno na hii ni KTN News.
This is KTN News.
Abodu uko mlungunyi irina jako jiele vuzuri kwako guche lukundo lwako lubonyeke ahando enyi sejikoni lubonyeka mlungunyi kudneke idime ivindo vedu valinu.
Kupata Lord's Prayer kwa lugha ya Kitaita, bonyeza *811*913#. Waburudishe jamaa na marafiki na skiza tune yako leo.
This is KTN News.
Asante sana, karibu kwenye sehemu ya pili ambapo basi tunazungumzia swala hili nzuri tu, mada kuhusiana na homeschooling, kwamba darasa lipo ndani ya nyumba, mtoto anasoma pale, mzazi pia lazima awe anajua mambo kadhaa kuhusiana na taaluma ya ualimu ama masomo mbalimbali. Na ndipo basi ningependa kurudi kwako hapa Daktari Edith Kareko Munene. Huyu binti yako nilivyomuona, hata nakumbuka alikuwa very keen on some small small things. Aliingia hivi akaniambia kwamba Frank, this is a wrong spelling. There was somewhere about mtu alikuwa ameandika calendar na pale akamaliza na ER. Akasema no, you don't write calendar like this. Ni msichana mdogo tu. Kwa hivyo nikasema oh, pole. Nikawaita wale jamaa kwamba jamani, nyinyi bwana mnakosea hapa. Msichana ashakosoa. Kwa hiyo mimi nafikiri sio homeschooling tu ya any Tom, Dick and Harry, ni homeschooling ya mtu ambaye labda ameonyesha some skills. That's why you saw kwamba huyu mtoto nisipokuwa naye karibu sana huenda wale walimu wengine wakamwaste kule. Yes.
Ni kweli, huyu mtoto alianza kusoma, nimesema mbeleni, akiwa mdogo sana. Alafu akatuonyesha anataka more ile, akaenda klasi, tulijaribu.
Yes.
Tukaenda shule na tukasema tutamuenroll.
Yes.
Lakini akienda huko akasema mom na baba, I'm bored. Wameshamaliza.
She's bored.
Yeah, she's bored. So tukasema tufanye nini? Hata siku hiyo tunajua, nakumbuka
But then, hebu nikumbushe jina la babake.
babake ni Francis Munene. Yes.
Oh, Francis Munene.
Yes.
Okay.
So akatuambia tuende library kwa sababu sasa ameambiwa kwanza hata shule inaisha afternoon, hakuna masomo. Akashindwa sasa nitafanya nini na hii masaa yote. So library, hata siku hii hata huyo librarian alikuwa anampenda kwa sababu anachukua hata vitabu 30 for the week na zote atakuwa amesoma. Sasa ukiona hiyo Frank, utafanya nini? Ni lazima sasa tukaona hii ni lazima tuchukue hii train Mungu ametupatia na tuendeshe vizuri.
Kweli.
Na ni mtoto mmoja tu ama kuna wengine nyuma yake?
Ni moja, ni moja. Lakini nasema hata Mungu alikuwa na moja.
Oh. Ah, lovely, lovely.
Yeah.
Kwa jina lake nani lakini nikumbushe jina lake mtoto huyu.
Anaitwa Letitia Thiola Munene.
Letitia Thiola Munene.
Na Thiola ni Greek, nasema sent from God.
Sent from God.
Yes.
God sent.
God sent. Na Letitia ni joy and gladness. So ni Greek na Latin.
Si microphone karibu na mdomo. Kwa hivyo daktari, sasa hivi umesema yuko wapi?
Sasa yuko Europa, alisema anataka, alikuwa amesomea America, ameenda NASA mara mbili na akasema sasa nataka kuona European Space Agency. So ako kule headquarters, sitawaambia, nitampatia homework. Mfanye homework. European Space Agency iko headquartered wapi? Sasa mtajua ako wapi.
Na kabla sijaenda kwake na yule, labda tu ulieleze kwamba do you have some kind of regulation bodies that govern this kind of system of education?
Yes. In the US kulikuwa kuna ile ni lazima ungeregistiwa na state.
Yes. Yes.
Hata nikienda California ni lazima ninge mwandikisha, kujiandikisha, si mtoto, wazazi waseme wana homeschool, kwa sababu kuna ile mambo inaweza kuwa huyo mtoto haendi shule.
Yeah. Aha.
So wanakuwa makini, lakini state ni ina differ state to state. Vermont walikuwa more serious, hata wanataka curriculum ile unatumia. So hiyo ni mambo ingine tunaweza ongea, ni lazima uwe na curriculum na unaweza kuwa hybrid.
Yo.
So kwa yeye tulikuwa tunaangalia kuna alpha na omega ni curriculum, ni lazima uiode ili uwe na the year kama vile mnafanya shule. So hiyo system ni lazima uwe na alpha na omega, ilikuwa curriculum moja.
Ah. Naam.
Kuna ingine tulikuwa tunatumia inaitwa Covenant Homeschooling, na kuna Bob Jones University na Pearson.
Naam.
So unaangalia hizo vitabu na ni lazima uandike. Hata saa hii ukiniuliza, niko na vile vitabu zote nilitumia miaka 19 toka akiwa mdogo. Nimeshaandika na lazima tungekuwa tunatuma ili wajue ni nini unasomesha huyu mtoto na ni curriculum gani, hiyo kitabu kimeandikwa na nani, ni ili wajue unamsomesha vizuri.
Wajue.
So ni lazima uwe makini sana na uwe unatii sheria.
Ha? Na sasa mtihani uko namna gani?
Mtihani.
Unafanywa wapi? Hapo hapo nyumbani ama?
Hiyo curriculum iko na exams na mtoto haruhusi angalie. Kuna kuwa na vitabu za mwalimu na vitabu za mtoto. So wanasema wakati akima amefanya mpaka hapa, lazima afanye hii mtihani. So inakuwa hiyo package. So zinakuja zimeandaliwa vizuri sana. Siku moja ningeleta moja, nimesahau.
Ungeleta moja bwana.
Vile unaona umeandaliwa from wiki moja ya masomo mpaka saa zile mnafunga ile exam anafanya.
Yes. Wow.
Lakini hata tukiwa online kuna exams, wewe una like North Star ni iko mtandaoni, in online, yeah.
Mtandaoni.
And unaangalia hizo. Alafu kuna Khan Academy, hiyo ilimsaidia sana sana sana, iko online, so anafanya hivyo. Lakini kuna zile sasa standardized test, hizo ni ile SATs. So unachukua hizo, anafanya, unamhesabu wewe na unatuma. Sa SATs zinafanywa centers, kuna vile wanafanya. So ni lazima aandikishwe na ulipe na aende. Sasa kuna centers wanatumwa waende wafanye hizo mitihani. Na sisi si Kenya watamark, zinamakiwa America.
Oh.
So hakuna rigging.
Hakuna ri.
No.
Kwa hivyo haya yote unasema yalikuwa yanafanyika akiwa hapa Kenya.
Akiwa hapa, yeah.
And she was homeschooling huko kwenu Karen pale.
Yeah.
Kwa hivyo hapa Kenya kuna watu ambao wanaendelea na hiyo, kama wangapi hivi unawajua, labda kama mita gani?
Yes. Oh, ni wengi, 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 wengi.
Hawezi kuwa Kariobangi wala ama nini, ama Githurai huko. Kuna watu kama Githurai kweli?
Kuna pengine wako ni vile sijawahi waona.
Unaona unacheka. Unajua kama wako.
Kuna wako, mimi najua Kenyans tukiamini kitu, unajua vile mlituambia my dress my choice. Mimi nafikiria hata hiyo masomo ya mtoto wangu my choice. So nafikiria kuna watu wanasomesha nyumbani. So sijawahi waona, lakini kama cooperative yetu hii ilikuwa Emmanuel Church, tulikuwa tuna meet Wednesdays na Friday afternoon ili watoto wajuane na wafanye hata Bible Na wasichana wafanye girl empowerment na boys wafanye, well, to grow the boy child and the girl child so that they can have the issues.
Ndio. Wajuane.
So they are there, and we were about 30 then, and then now I hear there is more than 100, so they split. So kuna moja Karen, a cooperative, na kuna moja hapa Junction Emmanuel Church. So hizo najua na najua wale wana some of the parents.
Yes. Naam.
Yeah.
Asante. Nikija kwako Lilian, wewe ukiwa mwanasaikolojia, katika hali kama hiyo, unadhani kwamba kuna haja ya watoto kama hao kusaidiwa ili pia waelewe kwamba society kuna namna gani, sio kwamba tu uko ndani ya vitabu tu throughout? Is there a way in which maybe you can also come in as a psychologist and maybe at
Asante sana Bwana Frank. Nimesikia vile mwenzangu amesema na vile ameeleza mtoto alianza akiwa mdogo, waka notice hiyo personality yake na vile anasoma.
Naam.
Ni muhimu sana na ni vizuri kama wazazi walikuwa na nafasi ya kunotice mtoto wao kuna talent fulani.
Yes. Naam.
But ile ningependa kuambia ati mnaweza kuona kama wazazi, mnaweza kuona personality ya mtoto wako na kitu anapenda ni nzuri kwake na mnamsaidia anaendelea, lakini ukiangalia vizuri kisaikolojia, unaona mtoto mwenye amefanya kitu kama hiyo na amesoma mpaka akafika engineering ni introvert. Ni mtoto wa kipekee, anaweza taka kukua peke yake ama anapenda kufanya kitu ya kihesabu, engineering, vitu kama hizo, na kushirikiana na wenzake inakuwa ni ngumu. Lakini kama mlimuingiza kwa, unaona mlienda extent ya kumuingiza kwa shule zingine akutane na watu nafanye mtihani mwingine. Lakini sana sana watoto kama hawa huwa ni wale wanapenda kuwa peke yao. Kuwaelewa ni ngumu na kuingiana na wenzao ni ngumu, na pia kuishi na mtu kama mume inakuwa ngumu kwa sababu vile anataka vitu zake ziende si vile huyu anapenda. Alizoea kukua homeschooled, akawa ni mtu wa peke yake, na even akiwa na grow to some level adolescence, sharing becomes an issue.
Haya.
Anakuwa ni mtu anapenda kuwa peke yake, it's either my way or the highway, unless amefuatwa kwa makini. Who work in the society, she can be productive to the society, but to nurture somebody else in the environment becomes a little bit difficult. So ni mtoto anafaa kufuatiliwa kabisa. Kwa nini nasema hivi? Unaona kwa Kenya watoto huwa wanaenda pamoja. Hata watoto wakicheza pamoja, unaweza notice mtoto fulani anajaribu kurule wenzake. Kaeni hapa, mi ndio teacher and the rest wakicheza, you can notice that.
Yes.
Na hiyo wako kwa social setup. Una notice huyu mtoto maybe atakuwa mwalimu ama a leader. You can see it in a child and you can nurture from there. Unaona? But sasa mtoto kama huyu kisaikolojia anafaa kusaidiwa zaidi ya hiyo masomo. It's not about the grades, it's not about achieving the engineering or the nini. It's also about the social setup and life and ni nini anaweza peana kwa wengine because amezoea ile upeke wake. Yeah.
Ese dada amezua hoja ambayo ni nzito kweli, na kwa hivyo ina maana kwamba she should also at some point be worried about how she's upbringing mtoto ili awe mwanadamu kamilifu ambaye anaweza katagusana interaction na watu, asije kwamba ako so close to herself. Maoni yako, alafu tutarudi kwako.
Yeah, ni ukweli kabisa, kwa sababu vile nilikuwa nimesema hapo awali kwamba siku hizi mtu akienda tuseme kama interview, kuna zile vitu employers wanaangalia kama social skill, interpersonal skills, the ability to relate with others, like do they respect others, are they domineering, this kind of things that employers really want to know.
Yes.
Kama kuna vile hiyo kazi ni kazi ya iko na uhusiano ya watu wengi. Sasa lazima huyo mtoto kama ameenda homeschooling, lazima wazazi wakuwe chonjo kabisa. Kama vile huu wako ni vizuri, nimeona vile umetueleza vizuri kama kulikuwa na church community. Church pia inaweza saidia watoto wa homeschooling wapate community ya kuinteract na wale watoto wa rika zao.
Yes.
So inasaidia sana. Pia naona kwamba kuna faida mingi sana za hii homeschooling. Pia nataka kuhusia hiyo kidogo.
Yes, please.
Kama kuna kitu inaitwa cost saving, ile
Huh?
ukifanya homeschooling kuna vile mzazi sasa alipi ile karo ya shule. Sasa hiyo ni kama cost saving. Pia kuna ile hii pesa ya transport pia iko kwa inasumbua sana wazazi na inaweza kuwa juu sana pia kama tu karo.
Yes, yes.
Alafu pia kuna ile kupoteza wakati kwa barabara. Unaweza pata kama vile hapa Nairobi kuna foleni kubwa za magari, sasa kuna traffic jam, na mtoto anapoteza 1 hour asubuhi ama anazungushwa kila mahali, by the time afike shule ni 1.5 hour amepoteza.
Yeah.
Jioni pia Vile vile hivyo.
Amechoka.
So utapata kama hizo ni kama faida za homeschooling. Alafu pia faida nyingine kubwa sana pia ni ile mtoto anaweza fanyiwa ile kitu inaitwa accelerated learning program.
Yes.
Sasa anaweza pelekwa haraka. Kama mtoto kama huyu mtoto wake alikuwa ni kama she is way above average other students.
Naam.
So huwezi mweka mwaka mzima kama anafanya tu kitu ya class moja.
Oh.
Huyo ni mtoto anaweza fanya classes mbili mara moja. Unaona? So kuna hizo advantages pia ziko, na pia kuna changamoto vile vile kama hizo tumesema awali, kama social skills pia inaweza kuwa shida kama mzazi hayuko chonjo. Kuna vile mtoto anaweza kuwa introvert vile naitwaje, psychologist amesema,
Mshauri nasaha.
mshauri nasaha, vile amesema kuna vile inaweza mpatia shida akiwa mkubwa, sasa vile ajui kuinteract na watoto wengine. Hivyo ndio inaweza changia, Bwana Frank.
Oh, though you told me kwamba sasa hivi mna mpango kwamba through the church maybe walikuwa wanakutana, but at some point are you maybe worried kwamba the way she interacts is a bit wanting or something?
Oh no.
No.
Huyu watoto vile walikuwa, hata yeye ako na marafiki wengi sana.
Oh, good, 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 good.
So ana balance.
Very nice.
Na hata huko ako saa hii nikikwambia hata kesho ni Friday, bado wako na rafiki, ameshapata rafiki wa nini? Close, very close.
Okay, karibu.
So anajua marafiki walikuwa na home sleeping, what are they? Sleepovers.
Silipo.
Nimekuwa na sleepovers mingi sana.
Oh, wanakuja wanatembeleana.
Anafanya urafiki rahisi sana kwa sababu ameona hakuna nataka kusema homeschooler sawa tumelea hawajui age. Vile hawa wengine wanaogopa mwalimu, wanaogopa Miss Lily. Hana hiyo. Hata wewe si alikuja na akakwambia ile how are you, Frank?
Hey, how are you, Frank? Oh, this is
This is a good thing. And then that spelling ni wrong. You know, hawana woga. So hata anakuja na hata watoto, na nilikuwa nimeandika hata notes zangu kitu kimoja, hawajui age.
Hello.
Mtoto mdogo ni rafiki, ule mwingine ni rafiki, wewe ni rafiki. So wanajua kujua huyu anaweza nisaidia. Na naona hiyo ni kitu ya maana kwa sababu hawaogopi ile tunamwambia mwalimu usiongee, mwalimu akisema huyu atakushika na kwambia hiyo sidhani hivyo ni hivyo, atakuargue, ata-argue vizuri sana. So marafiki wengi sana na ni dunia mzima. Yeah.
Wewe demokrasia akilini iko vizuri kabisa, demokrasi katika
Yes.
That's lovely, lovely. Kwa hivyo je, ukiangalia hapa nchini Kenya, labda una ushauri kwa Wizara ya Elimu kwamba wasichukulie tu elimu kwamba inachukua tu one format. Kuna format kama hiyo pia. Maybe you have a word for them.
Yeah. Yes, I wish I was speaking in English, but like, no, I want to say education is not one way and or the highway.
Please do.
And I think that's what we have learned. I come from the system where I was schooled, so I'm not against formal schooling at all. But I think we need to give people space. Like the way I said, if we go to a buffet, you choose chicken.
Yes.
I don't even maybe eat meat, but there's a vegan dish that is offered.
Yes.
So I think education should not be seen as this is the way we have to go as a country. And as I'm saying again, it's the resources need to be put so that parents don't feel like they are being criminalized and education is being weaponized, as by the state, the state capture of education. Let people learn. And as the Ministry of Education, please step in and help the homeschoolers put policies. My doctorate is in leadership and policy. I can help you put a policy together if you want, about how we can govern ourselves.
Wow.
But again, I want to say education, this homeschooling is not for everybody, but let people be able to choose. They know their children best. Frank, you don't know my daughter like I would know her. I would know your son the way you know him. So you know what is good for the best, and what is good for your son may not be good for my son. So,
But how did you know that I have a son? Because I actually have a son.
oh, telepathy.
I don't have a daughter.
I read minds.
This is lovely.
Yeah. So yeah, please, let's all work together. It's for the good of the child at the end of the day.
Yes.
And we want better citizens at the end. And these are global citizens at the end of the day.
You are right. Kwa hivyo Professor George Magoha should have a word with you one of these days katika ofisi yake. You can develop some policies in there.
I would love to. I came back to serve.
Yes.
Yes. And leadership and policy.
You say your PhD is in? I think we are wasting you. You should really be We should utilize your good brain so that this country can benefit from that.
Thank you.
Sio Lilian?
Yeah.
Yeah.
True, true.
So ameongea kuhusiana na we should not be so rigid kwamba hii nchi we should always adjust to fit certain situations. Kwa hivyo labda una mchango gani kuhusiana na alichokisema?
Ya, hapo nimemuunga mkono kwa sababu unajua ilifika mahali wazazi na education system was about the marks. Unakumbuka wakati kama hukukuwa na A na B, you don't even appear, hukukuwa na nafasi ya kwenda university and the rest. So that being, it's either their way or the highway, that one inafaa kulegezwa. And then the issue is not also about the grades. It's about the child's talent, and this is where parenting comes in. Actually, that is where parenting comes in. As a parent, you're the first teacher. Wewe ndio mwanafunzi wa kwanza wa mwalimu wa kwanza wa mtoto wako. So unamjua na unamuelewa vizuri, so unaweza mnurture out of that. So education system yetu inafaa iangaliliwe. And mimi ndio nasema na narudia, naunga mkono CBC, but ile kitu inaniworry kiasi ni vile modalities. Are they there to assist our children in this? Hiyo ndio shida iko. Na walimu pia hakuna kazi hapa. Kizungumkuti, homeschooling ikikuja mnarudi kwa barabara.
Asante sana, asante sana. Huyo ni Lilian Mbitho. Bwana Ongalo, muda umenipa kisogo, lakini labda tu utoe ujumbe wa mwisho kwa Wakenya kuhusiana na homeschooling. Do you like it or you don't like it?
Personally, I am supportive of homeschooling because I do not believe that children should be herd like the sheep. Like my colleagues have said, that children are very diverse and parents are the ones who know them better. Kwa hivyo si lazima watoto wapitie njia moja vile nilikuwa nimesema kama cattle dip. Kila mtu apitie hiyo chini ya hiyo dawa. So it's good that the government should open up the space, the education space to accept some of these realities.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Huyu ni ndugu Stanley Ongalo ambaye ni mwalimu pia, alisomea ualimu, though siku hizi yafanya mambo ya biashara na kadhalika hapa na pale. Kando yake pale ni Lilian Mbitho ambaye ni mwanasaikolojia, ametushauri sana hapa kuhusiana na jinsi ya watoto katika viwango mbalimbali. Edith Kareko Munene ambaye ametupatia simulizi nzuri sana kuhusiana na mfumo huu wa homeschooling. Hadi Jumapili ijayo, jina langu ni Frank Otieno, mwelekezi wangu amekuwa ni Kennedy Mateka, lakini kabla hatujaachana basi ningependa nikupe sehemu ile ya dondoo ya fasihi.
Naam, ujambo mtazamaji, tunaangazia diwani ya Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine. Kumbuka diwani ni nini? Ni kitabu ambacho kinabeba mkusanyiko wa hadithi fupi. Vilevile diwani ni kitabu ambacho kinabeba mkusanyiko wa mashairi. Sasa katika diwani hii ya Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine kuna hadithi nyingi takriban 13. Na leo nitaangazia hadithi moja inaitwa Kidege ambayo imeandikwa na Robert Odori. Basi Kidege ni aina ya hadithi ambayo inaangazia mambo yanayotendeka katika jamii. Kidege hicho ni rafikie Mose, kinapenda sana kumtembelea. Vilevile Mose na hiki kidege wanapenda sana kutembelea lile bustani la Ilala. Na kwenye bustani kuna kidimbwi. Hicho kidimbwi kina vijisamaki vya rangi za aina mbalimbali vya kupendeza. Lakini mambo yanatendeka mengi tu. Lakini jambo ambalo ni kuu zaidi ni kwamba katika hadithi hii kuna suala siku moja la midege kwenda kuvamia hicho kidimbwi na kuanza kuvila vijisamaki. Sasa basi hapo ndo tunafaa tuelewe nini kinatendeka pale. Kumbuka midege inapovamia vijisamaki, kidege kinaona, na hiki kidege ni cha aina ya chiriku na kinaenda kuita videge vingine na kuja kuvamia midege. Vinavamia namna gani? Vinakuja kudonadona sumu fulani kwenye macho yao, na midege inaanza kulia kulia kwa sauti ya juu, na mwishowe inatoroka na kushinda. Sasa basi hilo ni fumbo, hii ni jazanda. Kumbuka waandishi wengi hawakuelezi mambo waziwazi, wanatumia fumbo fulani, wanatumia jazanda. Yaani jazanda ni kulinganisha kitu kwa kutumia mafumbo. Basi jambo linalotendeka hapa ni kwamba hiki kidege kinaashiria wanyonge ambao ni watetezi. Basi bustani la Ilala na kile kidimbwi ni jazanda ya rasilimali za jamii. Vile vijisamaki na uzuri wake ni jazanda ya rasilimali katika jamii. Midege inapokuja kula vijisamaki ni jazanda ya jinsi ambavyo wenye nguvu na wenye mamlaka wanavyokuja kula rasilimali za wananchi wa kawaida.
Lakini sasa kuna wananchi ambao ni watetezi, basi wao wanawakilishwa na kidege, na kule kwenda kuita videge vingine ni jazanda ama ni fumbo linalomaanisha kwamba watetezi wanaenda kuita watetezi wengine, na wanapokuja pamoja wanatumia sasa kile ambacho walichonacho kudonadona kwenye macho ya midege na kushinda, kuonyesha kwamba wale wanyonge na wale watetezi na wasiokuwa na nguvu wanapokuja pamoja kuungana, wana silaha ambao wanaweza kuwashinda wenye nguvu. Labda tujiulize ni silaha gani? Basi mwanafunzi pale utaangalia, mpenzi wa fasihi utaangalia ni silaha gani ambao wanyonge wanayo. Lakini silaha moja ambayo ni kuu na inaonekana wazi bila tatizo lolote ni silaha ya umoja. Palipo na umoja, palipo na ushirikiano, watashinda. Ndio maana videge, kidege kinaita videge, na wanaposhirikiana kwa pamoja wanadonadona midege ambayo ina nguvu sana, lakini midege hiyo kwa sababu inavamiwa na kutiwa sumu machoni, inalialia kwa sauti kuu na kutoroka na kwenda mbali. Basi katika kufanya hivyo, videge vinapata tena ile bustani yao na kile kidimbwi pamoja na vijisamaki. Lakini si pia kosa kusema kwamba vile vijisamaki ni ishara ama ni jazanda ya wale ambao hawana nguvu, wale wanyonge ambao wanavamiwa na wale wenye nguvu. Kumbuka wakati mwingi wenye nguvu wanapenda kuwavamia wasiokuwa na nguvu na kutumia sehemu zao na kutumia rasilimali zao. Basi hiyo ni jazanda hiyo ambayo inaonyeshwa katika kitabu hiki na katika hadithi hii. Basi kidege kimedhihirisha wazi kwamba wanyonge wana nguvu na palipo na umoja hakuna jambo lisilowezekana. Tunawahimiza basi wasiokuwa na uwezo katika jambo lolote kujihusisha kwa pamoja. Basi ndio maana pia utaona kuna lile fumbo la mwenye kasri na mwenye choo, nani bora ama nani anamzidi mwenzake. Basi pia hilo ni fumbo linalomaanisha kwamba mwenye kasri ni mwenye nguvu na mwenye choo ni yule ambaye ni mnyonge. Lakini inabainika kwamba mwenye choo ni muhimu na ni bora, kwa sababu mwenye kasri anahitaji choo, lakini mwenye choo hahitaji kasri. Wenye nguvu wanahitaji maskini, wanahitaji wanyonge, lakini wanyonge wakati mwingine wanaweza kuendelea na maisha yao wakiwa wao kwa wao tu. Kwa hivyo basi inamaanisha kwamba aliye juu wakati mwingi anafika juu kwa kutumia nguvu na uwezo wa wanyonge, lakini wanyonge wakati mwingi wao hawana uwezo sana na wanaweza kujiendeleza, na wakija kwa pamoja kuungana mambo yao yatawezekana. Basi ni hayo tu kwa sasa kwa juma hili. Mie ni wako Dan Bobea Hasiani. Asante na kwaheri.